Wolan Wolan, pull up DJ Selector Rewind. Hai, hamjambo, hamjamboni. Ha, kuna macomedian jamani, na kina Sabrina pia macomedian. Shikamo kuku, halo ya kuku, kukuruku, mtajiju. Kuna Nasra comedian pia ni comedian. Yaani nyinyi huwa mwacheka tu na kitu chochote. Nyinyi mimi nawashuku mwavuta bangi. Nyinyi huwa mwavuta bangi. Ndio maana vitu vingine hata huwa havichekeshi mwacheka. Mwavuta bangi nyinyi. Nyinyi mwavuta bangi na nitakuja waletea mapolisi. Sasa ule Nasra pia ni comedian. Naona ile comedy yake ya juzi asema wanaume wa Kiislamu. I'm really not sure kama alikuwa anamaanisha wanaume wa Kiislamu ama wanaume wa Kisomali. 'Cause character yake ilikuwa ni mwanamume wa Kisomali. Anyway, potato potato, tomato tomato. Jogoo niache kidogo bwana, niseme umbea huku. Hata kama tumfunga saumu kali, hatuendelee. Sijui alikuwa amaanisha vipi. Either way, it's the same shit. Eh? Ati sasa what is that? It's not even funny. It's not even a joke. As a matter of fact. Sasa hivi dini ya Uislamu iko kwenye mashida mingi, you know? Eh? Everybody wants to know more about dini ya Kiislamu. Badala tuwafundishe kwamba Ramadhani sisi Ramadhani ikifika ni hivi, twafanya ibada, twapika, eh? It's like a celebration. Bwana akiingia time ya magharibi twaswali pamoja, umeelewa? Twakaa twala pamoja, watu enda tarawih. You're making a joke that sijui Muslim men are so horny that hata kufuturu na tende hawafuturu na tende, enda kufuturu na kuma. Hizo ni gani surely? Hmm? Hiyo mi sijapenda, sijapenda tena, sijapenda tena, sijapenda. Hmm? What is that surely? Eh? Right now sijui kama what she considers herself. Me, I'm a free spirit, but pia siwezi taka ku inaitwaje, kuna neno la kizungu, kizungu kinipotea saumu kali. Yani una take one bad situation unaifanya into mockery, which the mockery makes the situation even worse. Umeelewa? Right now kwa sababu watu wako na kuna watu mimi pale dukani waja hotelini kwangu. By the way, niko na hoteli pale hotelini kwangu, wanakuja wananiambia, "Sabrina, sasa wewe umefunga au utakula mpaka saa ngapi? Huwa ni vipi?" Yani people want to know more. Badala tuwaelezee ni hivi na hivi na hivi, wewe enda kutoa akili zako za mavi kabisa. Ati wanaume kufuturu, enda kufuturu chumbani mwanzo, kisha ndo waja kula. Haifai. It's like you're not even mocking the men. You're mocking your God, you're mocking your religion. You know? Kuna vitu huwa unasema, mi hata huwa nafanya jokes nyingi, you know? But kuna vitu zingine, that was disgusting. That skit was a disgusting, perverted skit. And I think she has a fetish. Kuna something's wrong with that girl. Anyway, sisi wenye waume, sijui wewe ndoa yako ilikaa siku ngapi, but sisi wenye waume, waume zetu hawafuturu vyumbani. Wakija wanafuturu na tende, maji, wataangalia wenyewe wataswali, hawaswali, kama nkuswali pamoja, kama, you know, we go about our business. Let me tell you, Nasra comedian, it's not about sex. Marriage is not about sex. Na kama unaingia kwa marriage na hiyo mentality yenye una apply kwenye hizo comedy zako, that's why your marriages don't stick. Marriage is a company. Marriage is a partnership. You build each other, you grow each other. Sio mambo na sex. Yani umeweka paka sex in front of fasting. You're perverted. You need help. You need to get checked. Uko na fetishes mbaya mbaya. And the fact that your skits character ni mzee wa Kisomali, alafu the wife ni msichana mdogo, tells a lot about you yourself. It tells a lot about that. Anyway, that was disgusting for me.